Rafiki yangu wewe, katika safari yangu natembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu natembea na wewe.
Tunapomwenzi mama yetu Digna Zalala. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tufanye kitu kimoja, tunyanyue mikono yetu juu, tumshangilie Mungu, makofi na vigelegele kwa kumwenzi mama yetu Digna Zalala. Asante kwa unyenyekevu sana, naomba tuketi. Jina langu naitwa MC Revan, ni katibu mkuu wa chama au taasisi inayoitwa Kisima cha Mafanikio. Kisima cha Mafanikio ni taasisi inayojumuisha wanafani katika tasnia nzima ya sherehe. Marehemu alikuwa ni mmoja wa wanachama katika taasisi yetu, na kati ya wanachama waliokuwa wa awali kabisa, namba yake ya wanachama tangu kujiunga kwake ni namba 53. Kati ya wanachama wa Kisima cha Mafanikio wapatao 362 Tanzania nzima. Tumshangilie mama yetu Digna Zalala. Naomba niseme kwa ufupi sana, na haya ninayotaka kwenda kuyasema ni washukuru wote ambao wamempa heshima mama yetu kwa kufika katika harusi yake ya mwisho. Sisi binadamu tunazo harusi kubwa tatu, na katika harusi hizi zote tatu ni mbili tu yawezekana kwamba tunaweza tukazishuhudia, lakini harusi ya mwisho ya kulala usingizi wa mauti hauwezi ukaitambua. Sisi tunaoshuhudia leo ndio tunaoshuhudia kwamba mama yetu MC Digna sasa amelala, na halaiki yote tuko hapa kwa ajili ya kumsindikiza. Kama Kisima cha Mafanikio tunao wadau mbalimbali ambao tunashirikiana nao katika utendaji wetu wa kazi. Na wadau hawa wa kwanza kabisa ni wanachama tulionao. Kama ambavyo nimetangulia kusema, marehemu alikuwa ni kati ya wanachama 362 tulionao Tanzania nzima na katika kanda zetu zote sita Tanzania. Jambo la msingi kabisa, na wadau wetu wengine tunao benki ya NMB, ni benki ya Kitanzania, ni benki ya kizalendo, ni mmoja wa wadau wa chama cha Kisima cha Mafanikio. Namna gani tunafanikiwa kama Kisima cha Mafanikio na benki hii? Tunalo zao fao la misiba katika benki ya NMB. Na Kisima cha Mafanikio ninaamini kabisa ni chama cha kwanza Tanzania kunufaika na fao la msiba kutoka benki ya NMB. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kama Kisima cha Mafanikio, na marehemu ni mwanachama wetu halali, kama ambavyo wanachama washirika wametangulia kusema, sehemu ya gharama zote zinazotumika hapa Kisima cha Mafanikio nacho kina sehemu kubwa ambacho kimechangia. Lakini jambo lingine la msingi, uongozi wetu wa kanda ya Mashariki na Pwani, dada yangu makamu mwenyekiti MC Chipsi pamoja na MC Mgawe ambao ni wenyeviti wa kanda yetu ya Mashariki na Pwani, watakuja kuleta mkono wa rambirambi mara baada ya mazishi kwa wanafamilia kwa sehemu ile ya fao la msiba litakaokuwa limebaki baada ya matumizi ambayo tumeyafanya hapa. Lakini pia kama Kisima cha Mafanikio tunanufaika na uwepo wa benki yetu ya NMB. Ni waase, fao la msiba lina manufaa makubwa sana. Ni waase wana vyama vyote, vyama mbalimbali ambavyo nimeviona vilivyoko hapa kwa unyenyekevu sana. Ni jambo jema ambalo sisi kama Kisima cha Mafanikio tumeona manufaa yake kutoka benki ya NMB. Niwakaribishe kujiunga na fao hili kupitia benki hii ya Kitanzania, na ninaamini tutanufaika wote kwa pamoja. Mwisho kabisa, naomba niongee na wadogo zangu William, Bwana Dimoso pamoja na Jackson. Mwaka jana mwezi wa 12 nilikuja kufanya kazi hapa Morogoro katika hoteli ya Mount Uluguru. Aliyehudumia huduma ya mapambo alikuwa ni marehemu MC Digna Zalala. Na katika ile shughuli nilimwona mdogo wangu Jackson akishiriki na mama bega kwa bega. Niwaombe kitu kimoja pamoja na Dimoso. Mnapoona washereheshaji wote walioko hapa kuwa familia moja na mama, msiwaache. Niwakaribishe kwa unyenyekevu sana kujiunga na Kisima cha Mafanikio, na kwa sababu Kisima cha Mafanikio sio cha washereheshaji peke yao, hata wajasiriamali na watu wanaofanya shughuli zao mbalimbali Wanajiunga ndani ya Kisima cha Mafanikio kwa ajili ya kujifunza na kuboresha kile ambacho Mungu amekubariki kukifanya katika maisha yako. Kwa hiyo nikukaribisha sana Jackson, kazi ya mama ninaomba uiendeleze. Bwana harusi wetu mtarajiwa, kama ambavyo wasemaji wengine wamekwisha kutangulia, mimi ninaamini tarehe 28 pale ukumbini hakuna mshereheshaji yeyote ambaye hatakuwa na kazi atakayekosa katika harusi ya Dimoso. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya kusema hayo, naomba niwashukuruni tena kwa mara nyingine, niwashukuru viongozi wenzangu wa vyama washirika kwa ushirikiano huu. Mheshimiwa Rais wa Shirikisho la Sanaa za Maonyesho, mama yangu Cynthia Njewele, hiki kinachofanyika hapa ni jambo la pekee sana, na katika historia yangu ya ushereheshaji na kushiriki katika shughuli sijawahi kuona umoja unaoonekana leo katika msiba wa mama yetu Digna. Kwa naomba utakapopata nafasi ya kuongea kama rais wa shirikisho hili, angalia namna unavyoweza ukaweka hivi vyama pamoja ili tuweze kushirikiana katika kile tunachokifanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Asante sana MC Jeni.